الحمد لله. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. أيها المسلمون الكرام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi kama Waislamu wenzangu kwa jambo la kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiwa tupo katika mwezi ambao kwamba amezaliwa ndani yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulichagua kwamba tumsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Miongoni mwa sifati ambazo kwamba tumemchagua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni kumwangalia muamala wake alivyokuwa akitangamana na watoto. Vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitangamana na vijana? Vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiishi na watoto? Vipi akiwa ni mwenye kuwa pamoja na wale vijana au mabarobaro, alikuwa katika hali gani? Unapoisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapoisoma mwenendo alokuwa akitangamana nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, namna alivyoishi katika ulimwengu kama huu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwa mabarobaro ni kama baba. Mtume Muhammad alikuwa anapotokeza kwa mabarobaro namna hii, wale mabarobaro wanapomuona au vijana wanapomuona au watoto wanapomuona Bwana Mtume Muhammad, wanaona kwamba wameona baba mwenye sikitiko kwa wanawe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akitangamana na mabarobaro, namna alivyokuwa akitangamana na vijana, walikuwa wale vijana wakiwa wanamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanamuona ni kama rafiki yao. Yani Mtume alikuwa akitangamana na vijana.
Kama vile marafiki wanavyotangamana wakafurahi kwa pamoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapomsoma utakuta namna alivyokuwa akitangamana na vijana, yani ni kama mzazi mwenye na furaha na wanawe. Hivi ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad katika tangamano lake yeye na vijana, alikuwa anapowatokezea vijana namna hii, wale vijana huona ni kama mwalimu ambaye kwamba amekuja kuwafundisha namna gani wanaweza kuishi katika ulimwengu kama huu. Hivi ndivyo alivyokuwa akiishi na vijana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa akitangamana na vijana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Battal rahimahullahu ta'ala asema, salamu nabii sallallahu alayhi wasallam ala sibyani khuluquhu al-azim wa da'ruhu wa tawadu'uhu. Salamu, Al-Imam Tirmidhi anapokea hadithi hii akisema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwamba ilikuwa salamu ya Bwana Mtume kwa vijana, salamu ya Bwana Mtume kwa watoto, salamu ya Bwana Mtume kwa mabarobaro, kana khuluquhu al-azim, ilikuwa ndiyo tabia yake kubwa. Yani alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapowatokezea vijana kwa namna kama hii, akawaona wameketi au wanafanya machezo yao, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, jambo la kwanza analolifanya kwa wao ni kuwapa salamu, assalamu alaikum. Hivi ndivyo anavyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ndiyo iliyokuwa tabia yake kubwa, na huu ndio uliokuwa mwenendo wake, dabuhu wa tawadhuhu, na ndiyo iliyokuwa kunyenyekea kwake kwa wale vijana. Ndiyo namna alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, vijana wanapomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana furaha mpaka inakuwa wakati, inafikia wakati mtoto atamani angelikuwa baba yake mzazi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Namna gani unapoona kwa taswira kama hii, namna gani alivyokuwa akiwa karibu nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakuwa karibu na vijana. Jambo la kwanza analolifanya miongoni mwa mambo anayoyafanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana yaghrisul aqida fi nufusihim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiwa karibu nao wale vijana, jambo la kwanza analolitia katika nyoyo zile, jambo la kwanza analolitia katika nafsi kama ile ya kijana kama yule, yaghrisul aqida, akikuza aqida, akikuza imani ya kijana kama yule. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wa ardah asema, kunna nata'allamu imana qabla an nata'allama Al-imana. Asema kunna maa nabii sallallahu alayhi wasallam. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema tulikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukitangamana naye, tukiishi naye, tukiwa pamoja naye, tukitembea pamoja naye. Asema jambo alilokuwa akilifanya Bwana Mtume Muhammad, kunna nataallamu al-imana kabla an nataallama al-Qur'ana, tulikuwa tukijifundisha imani kwanza kabla hatujaisoma al-Qur'an al-Karim, kisha thumma nataallamu al-Qur'ana fanazdadu al-imana. Baada ya kuwa tushaisoma imani kwa Bwana Mtume, kisha twarudi nyuma twaja twaisoma Qur'ani. Tukisha kuisoma Qur'ani fanazdadu al-iman, twazidisha imani. Hivi ndivyo alivyokuwa akitangamana nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivi ndivyo mimi na wewe tunavyopaswa kutangamana na vijana wetu. Hivi ndivyo mimi na wewe tunavyopaswa kutangamana na watoto wetu. Twatakiwa tuwe kipaumbele kwa wale vijana kuwafunza imani kwanza kabla ya kuwafunza ile Qur'ani. Yani mtoto anainukia hali ya kuwa yamtambua Mola, akija akisoma ile Qur'ani huwa anazidi ile imani yake alokulia nayo inaongezeka maradufu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta ihtimamu yake kubwa ilikuwa ni kwa vijana. Utakuta alikuwa na himma kubwa kwa vijana. Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati huo Sayyidina Abdullah ibn Abbas asema maneno haya, na yeye ni kijana mdogo, miaka 12 15 hapo. Asema katika jambo nililoliona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alinishika, alipeleka mkono wake akanishika katika mabega, kisha akanambia maneno haya: ya ghulam ihfadhillaha yahfadhuk, ya ghulam ihfadhillaha tajiduhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah, ila akhir alhadith. Sayyidina Abdullah ibn Abbas yasema Mtume tulipokuwa katika kipando tutembea, mara akaona Mtume amepeleka mkono akamshika kwenye mabega yake, kisha akamwambia maneno haya: ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk, ewe kijana, ewe kibarobaro, ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mola na yeye Mola atakuhifadhi. Ihfadhillah tajiduhu tujahak, muhifadhi Mola utampata Mola yuko mbele yako. Kadiri utakavyo muhifadhi Mola, kadiri utakavyozihifadhi faradhi, basi na yeye Mola siku zote atakuwa ni mwenye kukusimamia mbele zako. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba yoyote muombe Mola, na ukitaka msaada taka msaada kwa Mola. Kwa nini Mtume Amshike Sayyidina Abdullah bin Abbas na amwambie maneno mazito kama haya. Hapa tunakuta kwamba Bwana Mtume Muhammad anamjenga imani Sayyidina Abdullah bin Abbas kabla ya kumfundisha Al-Qur'an Al-Karim, anamjenga imani yake kumwambia kwamba kaa ukitambua kwamba katika maisha yako yote kuna Mola anayeyapeleka. Kaa ukijua kwamba maisha yako yote unayoishi ulimwengu huu, wewe una Mola anayeyapekesha haya mambo yako. Hakuna jambo utakalolifanya, hakuna mtu utakayemuomba isipokuwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukipatwa na dhiki, tambua ewe kijana kwamba watakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukipatwa na tatizo lolote, tambua kwamba hakuna anayefaa kuelekewa ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa anamjenga Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda anasema, kuntu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uhibbuk, inni uhibbuk. Faqala wallahi inni ana uhibbuka ya Rasul Allah. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala uallimuka kalimatin taquluha dubra kulli salatin? Faqal na'am ya Rasul Allah. Qala qul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu wa arda anasema, nilikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yauma, siku moja nilikuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad. Katika hali kama ile, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadi, alinishika mkono wangu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mwendo wa Bwana Mtume. Na mimi na wewe tusome kitu hapa. Kwa nini Bwana Mtume akitaka kumfundisha kijana mpaka amshike mabega yake? Kwa nini Bwana Mtume Muhammad akitaka kumwelekeza kijana amshike kifua chake? Kwa nini Bwana Mtume Muhammad akitaka kumwelekeza kijana amshike mkono wake? Kuna funzo kubwa. Moja katika mafunzo ni kwamba ule mtoto huathirika zaidi kwa yale maneno utakayoyazungumza, kwa kule kumshika ima mabega yake au kumwekea mkono kifuani mwake au kumshika mkono wake. Kuna athari kubwa sana katika kumfundisha kwa hali kama hili mtoto. Mtume alimshika Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, wallahi inni uhibbuk. Angalia, jambo la kwanza Mtume anamwambia kijana kama huyu barobaro miaka 15, anamwambia wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi uhibbuk, nakupenda wewe Abdullah ibn Mas'ud, nakupenda. Sayyidina Abdullah akawa na furaha aliposikia maneno yale, akamwambia wallahi ana uhibbuka ya Rasulullah, na mimi wallahi naapa kwamba nakupenda wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Kilichompelekea ni nini? Ni ile akhdhu bil yadi, ameathirika na neno kama lile.
Si aibu kwa wewe baba, si aibu kwa wewe mjomba, si aibu kwa wewe ustadhi, si aibu kwa wewe mwalimu kumshika mkono mwanafunzi wako, au wewe baba kumshika mkono mwanao na kumtamkia neno kama hili, kumwambia ana ya waladi uhibbuk. Si aibu. Na hii ina athari kubwa kwa yule mwanao. Sayyidina Abdullah alipomjibu Bwana Mtume Muhammad maneno haya, Mtume Muhammad akamwambia maneno, na yeye akaona raha, akaona sasa hapa ngoja nimuongezee huyu kijana. Akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluha dubura kulli salatin, hivi sikufundishi maneno madogo ambayo utayasema baada ya kila sala? Yani ukimaliza sala yaseme maneno haya. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nani? Kwa nini asikubali? Akamwambia, naam ya Rasulullah, nifundishe. Mtume akamwambia, qul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Maneno ukiangalia ni sahali kuyatamka, ni rahisi kuyaeleza, ni haraka kuyasema katika ulimi, lakini maneno haya ni mazito, ni maneno makubwa, ni maneno ambayo kwamba lau mtu atajifungamanisha nayo, lau kijana atajifungamanisha nayo, yeye atakuwa amenadi saada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Mola nisaidie na mimi siku zote niwe katika wenye kukutaja, wa shukurika, na niwe miongoni mwa wenye kukushukuru siku zote, wa husni ibadatika, na siku zote ibada yako niifanye kwa uzuri. Mtume Muhammad anamuonyesha Sayyidina Abdullah bin Mas'ud kwamba hapa ukitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu lazima uingie katika mstari kama huu, uingie katika dhikrullah, uingie katika shukrullah, uingie katika ibadatullah. Na haya hayapatikani ila iwe imani imejengeka ikajengeka kisawasawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika matangamano alikuwa akiyafanya ni kuwazuru vijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapopata habari kwamba kuna kijana ni mgonjwa, pale pale hufunga safari akaenda akamtembelea kijana kama yule, akaenda kumuona, akamuona na akamsalimia na akaangalia kwamba namna gani hali yako, akamjulia. Leo kuna baba gani au kuna mtu gani, mtu mzima gani ambaye yuko tayari kuacha wakati wake na kumtembelea kijana wa mtaani, pengine ni mgonjwa, unless pengine awe ni relatives wake ndo ataweza kumtembelea, lakini hivi hivi si rahisi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwenendo aliokuwa nao katika matangamano yake ni kuweza kuwatembelea vijana hali ya kuwa ni wagonjwa. Katika tangamano alilokuwa nalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuwapa kipaumbele vijana katika baadhi ya mambo ya Uislamu yanapohitajika, na ili hali katika mujtamaa kama ule wako masahaba ambao kwamba ni wakubwa wakubwa, ni masahaba ambao ni wazee, ni masahaba ambao ni wakongwe. Sayyidina Abi Huraira asema Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliliandaa jeshi. Katika jeshi kama lile kuna Sayyidina Abu Bakr, katika jeshi kama lile kuna Sayyidina Umar, katika jeshi kama lile kuna Sayyidina Uthman, katika jeshi kama lile kuna Sayyidina Ali. Hawa wote ni masahaba ambao kwamba ni kibaru sahaba, ni wakubwa katika masahaba. Baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliandaa jeshi kama lile, angalia alichokifanya. Alichukua bendera ya kiongozi ya wajeshi kama lile akampa Usama ibn Zaid ambaye ni kijana wa miaka 15. Yeye na Sayyidina Abubakar ni wapi na wapi? Yeye na Sayyidina Umar ni wapi na wapi? Yeye na Sayyidina Uthman ni wapi na wapi? Lakini apawa Sayyidina Usama ibn Zaid aongoze jeshi likiwemo ndani kuna Sayyidina Abubakar, kuna Sayyidina Umar, kuna Sayyidina Uthman. Kwa nini wasipawe hawa? Ni kuonyesha ihtimam ya Bwana Mtume Muhammad, kuonyesha kwamba wale mabarobaro wana kazi kubwa, wana mchango mkubwa katika Uislamu. Watakiwa na wao wapawe majukumu, waonyeshwe kwamba nyinyi munafaa kuyasimamia majukumu kama haya. Hapa alikuwa anawafunza kwamba leo nyinyi ni vijana, kesho utakuwa ni mzee na wewe utasimamia majukumu. Lazima uyajue majukumu kuanzia ubarobaro wako. Kwa hivyo na mimi na wewe leo hii, wasia wangu kwenu nyinyi na mimi mwenyewe ni kwamba tuangalie katika mujtamaa wetu wale mabarobaro wetu, tuwashughulishe, tutangamane nao, tuwajenge imani zao, tuwafundishe Qur'ani yao, wamjue Mola wao, wamjue mtume wao, waujue Uislamu wao. Wewe baba, nyumbani mwako hakikisha jambo la kwanza ukiinuka uwe wa kwanza kuwasalimia watoto kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikisha katika nyumba yako wewe kama baba ndiye wa kwanza unayeijenga imani ya vijana wako ndani ya nyumba, imani ya wanao ndani ya nyumba. Hakikisha kwamba wale vijana wako unashauriana nao katika mambo, ndipo wale vijana watakulia katika Uislamu, watakulia katika maadili ya sheria ambayo inayotakikana. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie haya yawe ni yenye kurasa katika nyoyo zetu na yaweze kufanyiwa kazi. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in